Hili ni duka la mitumba, mitumba ya kila kitu. Sasa kuna majini ya Tanzania wameamua kwamba hawataki tena mitumba. Hii ni nchi ya daraja la kwanza, ni Marekani, na watu naishi Marekani mnajua kwamba kuna maduka mengi sana mitumba, wenyewe wanaita thrift stores. Ni mitumba ambayo watu wamechangia, ni nguo, ni vitu mbalimbali vinauzwa humu, kuanzia viatu, furniture au samani wenyewe wanaziita, kwa dola ndogo zaidi kuliko kununua kwenye maduka vitu vipya. Kama unaweza kuona viatu hapa, viatu vya kila namna. Vyote hii ni mitumba, imepangwa vizuri, ina bei nzuri. Vingine vinakuwa na upya upya fulani na wanakupa na bei kabisa. Kama hii hapa ni $5, vyote hivi hapa ni $5. Nimeamua kuja hapa ili kuonyesha tu kwamba wazo la kupiga vita mitumba, sijui ni genius gani amekuja nalo, lakini moja ya mawazo ya ajabu kabisa. Mitumba ni kusaidia watu ambao wanataka kubana matumizi, kununua vitu ambavyo ni vya bei rahisi lakini vizuri, kuanzia nguo na kila kitu. Wengine wanasema nguo za ndani vipi? Nguo za ndani ziko hapa, mapajama haya hapa. Boy sleepwear anasema vya kulalia, boy swimwear vya kuogelea. Vyote hivi ni mitumba mitupu. Sasa kama Marekani wana mitumba, na kama unavyoweza kuona kuna watu wengi tu wako huko. Wengi wengi wengi. Jumapili mchana watu wako mundani, wanatoka makanisani, wanasema ngoja tukaangalie angalie naweza kununua kitu gani cha mtumba. Sasa sisi kanchi kadaja ya tatu, kuna majini Yesu anasema eti hawataki mitumba. Wanatoa wapi haya mawazo? Mnajaribu kulinda nini? Au viwanda vyenu? Mbona hata Marekani si wanapamba hawa? Kwani unafikiri vitu vyote hivi vimetengenezwa Marekani? Hata tukiamua kuchungulia tu hapa, unaona nguo za watoto hizi. Infant boys wanasema, za watoto wa kiume. Sio za viwanda vyao. Nikiangalia hapa vingine vinakwambia vimetengenezwa wapi. Haka hapa ka $4. Kuna vifaa vya watoto kuchezea. Unaona? Vyote ni mitumba. Unamwona Baraka huyo hapa. Kanunua kashika gitaa. Vyote hivi ni mitumba. Mitumba, mitumba. Maana yake ni kwamba mtu alikuwa na watoto wake wamekuwa, sasa ameamua kuvichangia. Sasa sisi kanchi kama maskini kama kakwetu tunapiga vita mitumba. Lengo letu ni nini hasa? Na hao watu wengi wameishi nje, wamesoma nje, wanajua maisha nje yalivyo. Sasa kama wenzetu hawa daraja ya kwanza wanafanya vitu hivi, au kwa sababu ya kwetu wanauzwa tu mitaani, unaona sijui ndio mitumba. Hii ni mitumba. Hii mitumba ambayo wanasema, lakini watu wanakuja wananunua, na hapa tena wao wako mbali zaidi. Hata vitu vya kielektronic, mtu ambavyo vimepitwa muda wake, anaamua kuvitoa msaada. Kwa hiyo nataka tu nimeamua kuchangia hii kuonyesha tu kwamba wazo la kupiga vita mitumba, sijui genius wake ni nani na alikuwa na lengo gani. Hapa hadi kuna suti na ni duka kubwa. Vyote hivi humu ndani ni mitumba. Nao ona hapa ni Wamarekani, wana kazi zao na maisha yao, lakini anaamua tu kwamba sasa kwa nini ninunue vitu vipya wakati naweza kupata vitu vya zamani vya mitumba ambavyo watu wanaweza kuvitumia vizuri. Kwa hiyo ndio hiko unachokiona. Vya watoto wa kike ndio hivi hapa. Vingi tu. Wengi wanaoishi Marekani watanielewa nasema nini. Kuna sehemu nyingine. Not flute baba, no flute. No, huyu anataka filimbi.
Aw, I want a flute.
I know you do, but you order broke one.
I'm not gonna broke it this. That was when I was 1 years old.
I don't know. Oh, you are 1 years old.
Yeah.
No, buy a new one for flute, okay? No, kwa hiyo unachagua tu kama hivi.
Can I just put my mouth?
No, don't do it. No, because you don't know who had used it before. Just leave it. Unaona mabegi ya watoto haya hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa tunajenga hoja ya kwamba wazo la mitumba si udhalilishaji, si kujiona duni, ni namna ya kusaidia maisha ya watu. Kwa hiyo aliyekuwa na hilo wazo naomba tu alifikirie upya, kwa sababu halina maana yoyote katika ulimwengu wa leo. Kama nchi ya daraja ya kwanza kama Marekani wanauza mitumba ya kila namna, na ndio nchi ya daraja ya kwanza inaitwa, sisi ka daraja la nne itakuwaje?